Kipindi hiki ambacho tuko kwenye kampeni, vyama mbalimbali vya siasa vinaleta wagombea kwenye maeneo yetu, na sisi Nachingwea tumepata bahati, tunamleta mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa eneo hili, tunamleta mgombea wa nafasi ya urais wa nchi nzima Tanzania, lakini pia tunawaleta wagombea wa nafasi ya udiwani ambao pia watashirikiana na hao viongozi wa juu wakati wote kutuletea maendeleo. Kazi ambayo inaifanya Nachingwea leo ni ndogo, ya kuzindua kampeni hii itakayoanza leo kwa kupita kila eneo mpaka vitongojini, karibu jimbo zima, tukihamasisha Watanzania kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 ili kupiga kura. Na leo hii mkutano huu ni wa Chama cha Mapinduzi. Mimi kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, ni wajibu wangu kuwahamasisha Wananachingwea, kila mmoja, na hasa wale ambao mmejiandikisha, kukumbuka kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku muhimu kwenye historia ya maisha yako, siku ambayo inakupa nafasi kwenda kuamua ni kiongozi yupi atakayeweza kushirikiana na wewe kukuletea maendeleo kwenye maeneo yako. Kwa nafasi ya urais Chama cha Mapinduzi, na muombea kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa anazunguka nchi nzima na atapata nafasi ya kuja mkoani Lindi kuja kuendelea kuomba kura. Lakini sisi tunao wajibu wa kuanza kazi mapema kumwombea kura. Nimekaa hapa jukwaani, nimewaangalia wana Nachingwea, dhamira zenu, nia yenu, kusudio lenu ni la kumpigia kura nyingi za kutosha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi kwa Mheshimiwa Samia. Nimewaona wana Nachingwea, faraja yenu, lakini mmefanya mambo kwa matendo, na hasa mlipoamua kumwacha yeye mwenyewe peke yake jimbo zima bila kumpinga, na vyama vya upinzani vyote vimemuunga mkono. Kwa nini wana CCM tusifurahi kuendelea kumpigia kura nyingi ndugu yetu Mheshimiwa Liwaka? Piga makofi kwa Mheshimiwa Liwaka. Liwaka oye! Liwaka oye! Mheshimiwa Liwaka ambaye anakuja na kauli mbiu ya Nachingwea mpya, fikra mpya. Hii kauli mbiu haijaja kwa bahati mbaya. Kwa bahati nzuri sana, huyu mimi namfahamu vizuri sana. Najua nyie mmemzaa, nyie mmemlea, mmemsomesha, mmemkuza, mkamtuma nenda akafanye kazi. Mimi nilimpokea kufanya kazi na mie kwa kipindi cha zaidi ya miaka 6-7. Namjua vizuri namna ambavyo anaweza kuchapa kazi. Kauli mbiu hii inatokana na dhamira ninayoijua yeye anayo kwa Nachingwea. Mmefanya jambo zuri kumpitisha bila kupingwa, na leo wala hatutumii nguvu nyingi kumwombea kura. Mimi nina uhakika wana Nachingwea mtapiga kura nyingi kwa Mr. Liwaka. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Liwaka. Liwaka oye! Liwaka oye! Nachingwea wilaya mama oye! Nachingwea wilaya jirani na Ruangwa oye! Nachingwea wilaya jirani na Liwale oye! Lakini pia leo nataka niwaombee kura waheshimiwa madiwani wetu wa kata zetu zote za jimbo hili. Mmefanya kazi mzuri, mmewaacha madiwani pia 21 wapite bila kupingwa, na wachache sana. Lakini hili la kupita bila kupingwa nitalieleza vizuri. Wajibu wangu awali ni kuwaombea kura. Tuwapigie kura madiwani wetu wote.
Wawe na kura za kutosha siku ya tarehe 29 mwezi wa 10. Waanze jukumu lao la kutuletea maendeleo. Endapo mtatuunganisha madiwani hawa na mbunge huyu na rais huyu, Nachingwea itapaa na itakwenda kwa kasi kwa maendeleo.